أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Anasema mimi naitwa Mama Khalfani wa Mwahaku, Tanga. Shekhe, nikiwa msafiri nikaamua kutimiza rakaa 4 kama kawaida, je, nitakuwa nimefanya makosa? Karibu sana Shekhe.
Swali zuri kwa hakika. Ni watu watakiwa waelimishwe, waelewe kwamba katika sheria ya Kiislamu kuna matendo ambayo yanaitwa azima na matendo mengine yanaitwa ruksa. Matendo ya azima ni yapi? Yale ambayo unawajibika kuyafanya lazima.
Ndio.
Na ruksa ni kwamba umeruhusiwa, ukitaka wafanya, ukitaka ufanye.
Sahihi.
Sasa hili la kutimiza swala wakati wa safari wanasema ni ruksa.
Ukifanya sawa.
Sawa, lakini hasa ilivyotakiwa hasa ni kwamba wakati wa swala kupunguza rakaa mbili mbili, adhuhuri na alasiri au magharibi na isha.
Sahihi.
Umeruhusiwa. Lakini ukisema nitimize si tatizo, iwe na imamu au uko nyumbani, maadamu mmesafiri si tatizo.
Sahihi.
Na hili lina ushahidi.
Ndio.
Ni kwamba pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasisitiza hivyo watu kupunguza rakaa, lakini Saidina Uthman radhiallahu anhu alipokwenda Mina akawa anaongoza wakati wake, Saidina Uthman ya utawala wake, akaongoza ibada ambayo ilistahiki ifanywe rakaa mbili mbili, yeye akatimiza.
Ndio.
Baadhi ya masahaba walikuwa na msimamo tofauti kwamba kwenye safari lazima mpunguze. Akiwepo sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu.
Ndio.
Lakini Uthmani aliposimamisha swala akatimiza, na yeye akaswali nyuma yake akatimiza. Akaulizwa na masahaba wenzie, wewe mbona ulikuwa ukitia dosari, unaona kuswali kutimiza? Akasema al-khilafu shar, khilafu ni shar.
Shar.
Kwa nini wanasema hizi ni ikhtilafu ambazo zinakubalika?
Sahihi.
Kwa jinsi alivyoona Saidina Uthmani kutimiza si tatizo pia.
Ndio.
Pamoja na kwamba aliona kupunguza sawa sawa, lakini kutimiza sio tatizo.
Sio tatizo.
Kwa hiyo hili si tatizo kwake yeye ndugu yetu akiwa ameamua kutimiza si tatizo, lakini iliyokuwa bora unachoona nasema kupunguza idadi ya rakaa.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.